Mahafala wengi wanapofuzu kutoka vyuo vikuu, leo Chuo Kikuu cha Masinde Muliro waliandaa hafla ya 18 ya kufuzu kwa wanafunzi wa chuo hicho. Mahafala zaidi ya 1,000 wakifuzu, akiwemo mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na aliyekabidhiwa shahada ya taadhima.
Honorable Wycliffe Musalia Mudavadi will be conferred with a honorary degree.
As the graduates transition to another level, we urge them to purpose to grow themselves to be masters in the circumstances and environments that they find themselves in.
Rais William Ruto na aliyekuwa mgeni wa heshima katika hafla hii aliwarai wahadhiri kutoka vyuo vyote kuhakikisha wanazingatia sana mahafala wale wanapata ajira humu nchini na nje ya nchi.
I expect institutions of higher learning like Masinde Muliro not only to train, but to also focus on how the men and women they train will find opportunities locally, regionally, and internationally to contribute their talent, the knowledge, and the expertise.
Vyuo vikuu kutoka eneo la magharibi mwa Kenya wakihimizwa kushirikiana na serikali ili kuzindua mikakati ya kupata jinsi ya kuwa na madini ambayo yanaaminika kuhimiliwa katika eneo hilo. Chuo cha Masinde Muliro wakishauriwa kuweka mikakati ya kutatua utata ambao umekuwa ukikithiri katika kampuni ya kusaga miwa ya Mumias.
I, for example, I am looking forward to Masinde Muliro University engineering our financial setup so that we can sort out the challenges facing Mumias Sugar Company.
Serikali kwa upande mwingine imeahidi kushirikiana na vyuo vikuu kote nchini ili kujenga vyumba vya malazi ili kukidhi mahitaji mengi ya umati wa wanafunzi. Chansela wa chuo hiki akibaini kushirikiana na sekta za kibinafsi ndiyo njia bora itakayohakikisha pasi na kutegemea ufadhili wa serikali wanapata mbinu zingine za kupata mapato.
I want to ask all our universities, beginning with this great institution, to work with our Ministry of Housing so that we can give you the template and the mechanism for the construction of the hostels that you require.
We feel that private partners, that is public-private partnerships, is the way forward.